Ninayaangalia, ninaona leo ni kama siku ya mwisho, ni kama siku ya mwisho ambayo kimsingi nikasema tutakuwa na mambo mengi sana, na kimsingi tuna mambo mengi. Kuna yaliyotushtua, lakini yapo ambayo tunaendelea kupambana nayo kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Jana tuliona namna ambavyo tunapaswa kushirikiana ili kuweza kuyamaliza hayo yote. Niwakaribishe tena katika kumwalika mgeni wetu Sabato. Lakini jana tunapoingia kumkaribisha, jana tulisema kwamba tutaanza na kitu fulani alafu tuendelee. Kuna maswali yalijitokeza jana, si ndio? Tukayakatisha kwenye ufundishaji. Leo ninafurahi tuna watoto wetu. Watoto wa mjambo? Watoto wa mjambo? Jana tuliona kuna masuala ya kuepuka nayo. Watoto wazuri, sijui kama mtatukubalia wazazi wenu, tunayo ya kuwaambia. Mojawapo sio zuri sana, lakini tutajitahidi mlipate, lakini sio zuri tuliloliongea jana. Tuna mpango wa kukatisha chipsi kwenu na ili mtuie radhi. Mko tayari watoto wazuri? Chipsi msile. Kuna maswali mengine hayana uhusiano na wao, wanabaki kusema wewe endelea tu, lakini sisi tunajua wapi tutakapowanasa. Tunataka kukatisha chips. Mko tayari? Si hata nyinyi mnasema tusile chips, si ndio? Mmesikia? Wazazi nao walaji wa chips wamesema acheni. Napenda chips. Na wewe unapenda chips? Kidogo. Wewe unapenda, wewe unapenda chips? Wewe unapenda chips? Kuna wito mwingine sio mzuri. Wito nimekataliwa huko nyuma kwamba utani noma. Mwalimu endelea na mambo mengine lakini sio chips. Lakini jana tumeona umuhimu wa mpishi jikoni. Sawa? Naombeni tuwathamini wapishi. Sawa? Lakini tukaingia kwenye namna ya kufundisha na tukaona masomo. Mama, jana ulikuwa na kitu unataka kukieleza. Nikupe nafasi sasa. Mama.
Nilikuwa kwenye maswali yale, lakini wauliza maswali yenyewe leo hawapo.
Uliokuwa unataka uwajibu hawapo. Mama wapo. Yaani unamjibu yeye au aliuliza kwa niaba yenu?
Nafikiri nijibu kwa
Aliuliza kwa niaba.
Aliuliza kwa niaba ya wote.
Haya, karibu.
Niseme tu kwamba yeye aliuliza habari ya mafuta na hasa yale ya chips. Na bahati nzuri tulikuwa tumejifunza tukakubaliana kwamba chips ni mbaya. Kwa kuwa tulikubaliana hivyo, na mimi nilitaka kuongezea kwamba chips ni mbaya. Niliona hazifai. Kama ambavyo mwalimu alikuwa ameshafundisha hapo, mafuta yale yanayotumika yanatumika leo, yanatumika kesho, yanatumika kesho kutwa. Na wale mnaopita kwenda kununua chipsi, mnaona yale mafuta yanapokaanga, viazi vinatoka kwenye ndoo vina maji, Yanatiririka kabisa, si ndio? Afu yanatupiwa kwenye mafuta pale. Sasa huo muunganiko wa maji na mafuta, kila siku wanapoyapikia yale mafuta, unatengeneza kitu kinaitwa rancid ambacho ni sumu inayoleta saratani. Sasa ukaendelea kula chipsi kila siku, kila mara, kwa sababu unapenda na hivi ni tamu. Unapokutana na tabia zingine au vitu vingine ambavyo vinachangia upatikanaji wa chembechembe haribifu za saratani katika mwili, au pale ambapo kinga itashuka, ni rahisi mtumia chipsi wa mara kwa mara kupata nini? Saratani. Kwa hiyo ndio maana jana tukasema tutumie mafuta kidogo katika chakula, tena tuunge kidogo ili ituepushe kula zile chipsi. Lakini kama italazimika ule chipsi sasa, ukaange mwenyewe nyumbani, uandalie watoto labda mwenyewe nyumbani mzazi, lakini utumie mafuta na mafuta yale uweke kidogo kwenye kikaango ambayo unajua utayakaangia chipsi na mwisho wa kukaanga yatakuwa yamemalizika au utayamwaga unapokuwa umetumia hizo chips. Kwa hiyo hapo inakuwa ni salama, lakini unakuwa umewapa watoto mara moja moja chakula hicho wanachokipenda. Lakini nilitaka niongee pia umuhimu wa mafuta, kwamba mafuta haya yanasaidia uchukuliwaji wa vitamini fulani katika mwili. Ziko vitamini 4 ambazo zinataka tu mafuta: vitamini A, vitamini D, vitamini E, vitamini K. Hizi A, D, A, K au ADEK ni vitamini ambazo kama hamna mafuta kabisa katika mwili hazichukuliwi. Utakula chakula chenye hivi vyakula, chenye hivi virutubishi, lakini hutapata virutubishi hivi kwa sababu tu vimekosa mafuta kwenye mwili wako. Basi ndio maana tunahitaji tuunge mafuta kidogo ili vitamini A vichukuliwe, mtu aone vizuri, mtu joints za miguu zile, maungio ya mifupa yafanye kazi vizuri, alafu aweze kukumbuka vitu, macho yawe na afya nzuri, alafu vitamini K mtu awe na kumbukumbu na awe na kinga nzuri, tena akijikata damu ikauke haraka, apate vitu ambavyo vinasaidiwa na hizi vitamini. Hata hii inasaidia kukomaa kwa via vya uzazi vya watoto na vijana wadogo, homoni zile zitengenezwe ambazo ni vichocheo vya asili vya mwili. Hii inatakiwa. Sasa kama hauna mafuta havitaweza kuchukuliwa, na kwa namna hiyo mtoto atakuwa lakini akiwa na shida. Wengine wanakuwa baadaye wanakuwa tu wagumba, wanashindwa kujua pana tatizo wapi, kama ameoa ameolewa, lakini hashiki ujauzito kwa sababu tu labda vitamini fulani imekosekana au hakula mafuta. Lakini hilo najua wamama ni waungwana, mafuta wanaunga, ila wanazidisha kwa watoto. Tena watoto wadogo wanapata shida katika kuzidisha mafuta. Wamama wengine wananunua Blue Band, anakoroga uji, alafu anaunga Blue Band mle ndani, akifikiri anamsaidia mtoto kula uji, kunywa uji ambao ni mtamu na ambao pengine anahisi yeye utampa virutubishi kwa sababu vimeandikwa katika ile Blue Band, lakini kumbe ndo amempatia utapiamlo bila yeye mwenyewe kujua, kwa sababu mafuta yale unayoweka kwenye uji yanamsaidia mtoto kiwango kidogo sana, lakini kwa kiwango kikubwa yanaharibu afya ya mtoto. Yanaharibu namna gani? Uji ule ni asili ya wanga, na pengine umeweka karanga au vitu vingine kama vilivyotajwa jana, vitafyonzwa hivyo vitu. Chakula chenye wanga kinawahi kufyonzwa katika mwili. Chakula chenye aina ya utomwili au protini kinafuatia katika kufyonzwa ili kitumike katika mwili. Chakula chenye mafuta ndio cha mwisho, kinachelewa katika ufyonzaji.
Wake au uyeyushaji wake katika mwili, ule mchakato mzima wa usagaji, digestion. Kwa hiyo unapokuwa umeweka mafuta mengi kwenye chakula cha mtoto, yanachelewa kuyeyushwa katika tumbo la mtoto. Kwa hiyo mtoto atakaa muda mrefu hali, kwa sababu hahisi njaa, ameshiba. Kwa hiyo wamama wengi wamekuwa wakija hospitali, wakati fulani nilikuwa nafanya hospitali pale Amana, wanakuja wamama wengi, analalamika, mtoto wangu hataki kula, mtoto wangu ana shida hii. Na kweli ukimwona mtoto ameshapata utapiamlo mkubwa, ni kwa sababu ukimuuliza, unampa nini, akija kutaja nampa uji, tena uji ulio na mafuta ya Blue Band. Matokeo watoto wale wamekuwa wakipata utapiamlo mkubwa na wengine wakipoteza hata maisha. Kwa hiyo ile Blue Band tusiweke katika uji. Na hata hivyo uji ni kinatakiwa mtoto ale kidogo tu kwa siku, tena katika nyakati fulani za saa 5 tu au saa 10 jioni, kikombe kimoja basi. Uji sio chakula cha mtoto aliyekwishaanza kula. Chakula cha mtoto aliyekwishaanza kula ni chakula kama cha kwako unachokula wewe mzazi. Mzazi tukikwambia wewe ushinde na uji, unaweza? Wazazi mlioko hapa nyoosha mkono. Tukakwambia tu wewe kila njaa ikiuma wanakupozea kikombe mpaka jioni, utafurahi? Kwa nini? Na ni kwa habari gani mtoto wa miezi 6 yeye unaimpozea uji tu? Anakula hivyo? Eti inakuwa haijamtosha kabisa. Tena wazazi wengine wanajiongeza
Mzee pale anasema ni wakina mama hao. Kina mama ndio wana tabia hiyo.
Kina mama hawaandai chakula cha mtoto. Mtoto anatakiwa aandaliwe chakula kama unavyoandaa chenu cha asubuhi, chai, mchana na usiku. Mtoto naye anapikiwa hivyo hivyo, na anakuwa na mboga ya mchuzi, na anakuwa na mboga ya majani, na anakuwa na mboga na chakula kile kama ugali, ubwabwa au ndizi. Tofauti ni kwamba tu cha mtoto ni laini, alafu cha mtu mzima ni nini? Kigumu ambacho hakihitaji kusagwa. Sasa mtoto akiandaliwa hivyo kama cha kwako, mtoto yule hatapata utapiamlo na atakuwa na afya nzuri. Shida ambayo inakuwepo, unapika ugali ule wa watu wakubwa, unapika na nyama ya watu wakubwa na mboga ya watu wakubwa. Saa ya kula unachukua mchuzi, unaponda ugali ndani yake, alafu mtoto anakula ugali mchuzi, nyama hali. Ukiuliza nakwambia mtoto nyama hajaiweza, hajaiweza. Kwa hiyo yeye anakula mchuzi alafu hapati mboga.
Mimi nilichokuwa nahitaji mama, nachokiona hili somo la ulaji nalo ni pana sana,
Ni kweli.
ni pana mno, ambalo nilikuwa natamani lifanyike practical.
Yeah.
Ni kama lile la mafuta ambalo niliuliza jana, kiwango gani cha mafuta kinahitajika mwilini? Na leo nilikuwa na debate na watu fulani, inaonekana kwamba hata mtu anayekula mafuta nje hana tofauti na anayekunywa pombe, kwa sababu kwenye mmea uache mwili ujitengenezee component za alcohol inayohitajika ndani ya mwili, lakini usinywe nje, kwa sababu mwili unapochukua huwezi ukala karanga kilo 10. Inawezekana? Daktari jana alisema ni kiasi gani? Mkono wako, kiganja chako tu cha karanga kinatosha. Je, unaweza ukala karanga kilo 5? Lakini ukila kile cha kiganja kinaweza kikawa digested na mwili na mwili ukaabsorb. Unapochukua yale mafuta yaliyokamuliwa kwa karanga ukaweka vijiko vitatu vinne, unaweza ukajikuta umekunywa hata debe moja la karanga, umekula debe moja la karanga.
Na ndio maana baada ya hapo.
Ndio maana tunachokihitaji Mama ni mshiriki wa hapa. Eh? Hivi kwa nini hamtaki kukubaliana na hili wazo au tulifanyie mkakati nalo? Eh? Kwamba siku moja mweke mapishi hapa. Kwa sababu tulifanyie mkakati. Kwa sababu ninachokiona mama ataongea hapa. Ataongea vitu vizuri vya kitaalamu. Mimi leo nadhani wale waliowahi nimewachukua walimu, tumekaa nao wapi? Pale mbele, na tukaanza kupractice namna ya kufundisha. Si mnanielewa? Ifikia hatua mama, kuna wakina mama hapa wanapika wanadhania si matumbo yetu dustbin. Yaani ngoja niwaambie, matumbo yetu yani dustbin, lolote litakaloingia bora msife. Yaani ndivyo tunavyopewa vyakula. Hata yeye mwenyewe mama hajui hicho chakula. Mama yake anasema chakula unachowapikia watu wa nyumbani kwako, tambua kinaenda kufanya kazi gani. Hujakiombea we mwenyewe hujui. Umeweka hapo wali, alafu umeweka mtindi, alafu umeweka na nini, miogo, umenielewa? Vyote vyeupe. Umewahi kuona meza hiyo? Anauliza hiyo meza umewahi kukutana nayo? Mtindi, wali, miogo, cabbage, ulimi, alafu tumbo baadaye. Sasa tu kikombe cha maji ya kunywa nacho kichafu, bado kwenye usafi hapo. Yaani mpaka unachagua ni unywe kwenye upande gani, unageuza unywe upande gani. Umenielewa? Na ndio maana nilikuwa natamani wewe dokta na wataalamu wengine mtengeneze Jumapili moja tukae wote mapishi. Mbona mnaweza mka sponsor harusi ikaisha? Kwa nini msisponsor kama vitu vya kula mkanunua mkaweka hapa majiko tupike? Ndipo hapo utakapogundua kilo moja ya wali, nusu ukoko nusu wali. Yaani mtu anakupikia anakuambia nimemaliza kupika ukoko. Kuna watoto wetu hawajawahi kula chakula cha chungu. Yaani
Wanakula ukoko.
Wanakula watoto.
Wanakula ukoko. Watoto.
Kaka wa ugali. Mama, hauwezi ukatembelea nyumba zetu. Unaweza kukuta wanapakua wali, baba anamaliza na ukoko. Cabbage tunakula hapa. Rice cooker tu haitutendei haki. Haitengenezagi ukoko lakini.
Labda niseme hivi, nimekuelewa.
Kwa hiyo umenielewa mama? Kwa hiyo tutatengeneza hapa strategy committee.
Mkakati, wakati tunapanga huu mkakati wa kupika, huenda wiki hii labda kesho.
Mnawasota nywele kiasi kwamba unakaza kitoto. Kuna mama mmoja mtoto analia tangia ameingia kanisani. Mama unamuuliza tatizo ni nini? Hata mimi nashindwa kuelewa. Nimempeleka huku hataki. Mimi nikafika tu nikamwambia mfungue hizo nywele. Akamfungua nywele zote, mtoto akanyamaza. Yaani anashindwa, amemkaza nywele. We mwenyewe za Kimasai zikikukaba. Kuna Wamasai wengine utasikia kaza kabisa unakuta unajua hawajikunagi hivi wanawake. Kwa nini mnajikunaga hivi wanawake? Yaani utazania tikiti maji lina. Dressing code kwa watoto nayo. Kuna mama mmoja kamvalisha nepi mtoto, kachukua ile sindano, ile pini, kaiingiza kwenye nini? Kwa kumbe kamtoboa mtoto, kaiinua kwa juu, ikatoka. Anamnyonyesha. Wakina mama wengi wanadhania kunyonyesha ni dawa. Mtoto ali maumivu ni makali. Kuja kugundua ni mama tu mwingine akamwambia mvue hiyo uliomvisha. Kumvisha unakuta damu zimevilia kwa mtoto. Hello. Jamani, tunaelewana vizuri? Mnanielewa? Nalo hilo ni eneo lingine ambalo tukiamua kuliongelea nalo ni nini? Chakula tu chenyewe nalo ni nini? Pana. Na leo nawaletea somo lingine. Hawa wanangu hawa, namna ya kuweka njozi kwao, njozi kwa watoto. Unawekaje njozi kwa mtoto wako? Wewe unataka kuja kuwa nani baadaye? Unataka kuja kuwa nani? Nianze wewe. Unataka kuja kuwa nani? Huyu anataka kuja kuwa polisi.
Wewe huyu anataka kuja kuwa pilot. Wewe anataka kuja kuwa nesi. Wewe ongea kwenye mic. Daktari. Wewe askari. Mama una kazi, mama askari nyumbani. Wewe business woman. Wewe unataka kuwa mwalimu. Wewe unataka headmistress. Mapolisi watatu, pilot mmoja, mwingine yuko wapi? Yuko wapi? Huyu hapa. Unataka kuja kuwa nani? Lakini huyu mtoto wa nani? Unataka kuja awe nani? Daktari. Kuna siku moja nilifika sehemu moja, mtoto akaniambia nataka kuwa shemasi. Na nikaenda sehemu nyingine nikaambiwa kuna baba mmoja akasema, kwa nini watoto wangu, yeye ni brigedia, anatamani watoto wake waje kuwa mabrigedia. Wote hawataki brigedia. Tatizo nini? Au unakuta wewe ni mwalimu, watoto wote hawataki kuwa mwalimu. Kwa nini?
Lakini kingine kikubwa ni watu wanakuwa na matamanio tofauti tofauti katika maisha yao. Nikikumbuka mimi swali aliloniuliza mimi baba aliniuliza. Aliniuliza unataka kuwa nani? Nikamwambia baba nataka kuwa mfanyabiashara. Nilikuwa mdogo, baba akanitukana. Na baba yangu alikuwa anatamani sana nisome sheria. Nimefaulu kwenda chuo, nikamwambia baba sheria mimi itakuwa ya mwisho. Kwa hiyo kuna matamanio ya mtu mmoja mmoja, lakini vile vile inategemea wakati wa makuzi kile ambacho alikuwa anakiwakilisha mzazi na kazi yake. Kama alikuwa anaipenda, watoto wanaweza kuipenda. Kama alikuwa anafanya ili mradi ili chakula kipatikane kwenda kinywani, wakati analalamika kila siku, sidhani kama mtoto atakipenda. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa, lakini na matarajio na matamanio ya mtoto nayo ni sehemu nyingine.
Yaani umegusa kabisa. Kuna watu wakija nyumbani kila siku nalalamika, yaani hii kazi sisi wanatuonea, wanafanya watoto wanakusikiliza. Kila siku nalalamika, afu nasema wangapi wanaotaka kuenda kuwa walimu? Walafu waje kwenye kazi ya malalamishi. Baba wao tu kila siku unalalamika, mimi wananifanyia hivi, wananifanyia hivi. Lakini na kuna kisasi pia Mamuga. Kuna watu wanawaonea, wanaona kabisa mapolisi ndio kiboko yao. Kwa hiyo mtoto anasema na ukikuwa nani? Polisi, ili angalau wanikome. Hello. La wengine wanaona kabisa mtu mwenye uwezo ni mwenye hela. Sio, mnanielewa? Anayeheshimika humu ni na hela. Mwenye hela ni nani? Business woman. Kwa hiyo anataka business hii ashike hela. Mwingine anapenda upiloti kwa sababu anapenda raha. Maana anajua angani utakuwa unaruka, unaenda, yani raha. Yani anataka raha, ndio maana anasema pilot. Swali langu ni hili. Wewe mzazi umemwekea njozi mtoto wako? Biblia yangu inasema hivi, kabla sijaenda huko kwenye njozi, nilikuwa natamani kwanza Mkunga niwaongelee hao watu. Wangapi wana watu miaka 13 mpaka 15 kwenye majumba yao? 13 mpaka 15. Tafadhali, those are valued persons. Yaani ni watu wa thamani mno, kuanzia 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Hawa ni watu wa thamani mno, na wanisikie sasa hivi. Na hawapendi kabisa tunapoanza kudeal, angalia hawa watoto hawapendi sana kutoshirikishwa. Yaani Waache wafundishane, na ndio hao tunaowaita ambassador, wakati mwingine tunawaita teenage. Hello, mnanielewa? Hao watoto na ni watoto ambao wameparuzwa na mikwaruzo mingi. Tunaomba jamani, naomba naondoka kesho, lakini hao watoto naombeni mwatunze. Wamekaa tusinichokoze kweli, wamekaa tusinichokoze, wana makosa mengi, lakini wanahitaji kukumbatiwa. Kwa hiyo ukiwashirikisha vizuri, ukiwapatia mifano ya watu waliokosea maishani, sijui kama ni mahali pake, lakini niliwahi kuwa kwenye timu mara nyingi sana. Nimekuwa kwenye timu ya watu wanaofanya wanao, wale wataalamu wanakuambia hivi, umri wa pekee ambao mwanadamu akipita bila maisha yake kuyumba, anakuwa ni mtu makini katika umri wake wa baadaye ni miaka 13 mpaka 19. Vikwazo vyake ukivipita uko vizuri. Na ili kijana apite ni lazima uanze maandalizi chini ya miaka 12, vinginevyo anayumba. Hello. 19. Yaani hata wakitaka wewe ufanyiwe, tukuone wewe ulikuwa stable jinsi gani, tukupe cheo, watarudi kwenye umri wa miaka 13 mpaka 19, wataangalia ulipitaje. Kuna mikwaruzo mingine ukipita, wanajua hii ni mikwaruzo ya kawaida, lakini huyu bwana ni stable. Nimepita kwenye shule nyingi, kuna mwalimu anaandika A A B B B kwenye character assessment. Ukija kumwambia kuna vipengele vingine huwezi ukapata B ya kutokuwa na nidhamu alafu ukapata A ya kuingia kila siku kanisani. Mnanielewa vizuri? Si mnanielewa? Maana yake huyu alijaza bila kuangalia. Jamani, mnanielewa vizuri? Tunaelewana vizuri jamani? Kwa hiyo unapoanza kufundisha, anza na wanachokijua. Lakini hao watoto naomba uepuke mambo yafuatayo. Epuka kuhukumu. Wewe mtoto utakuwa mzinzi wewe. Sio neno zuri. Wewe utakuwa muuni wewe. Kuna watu wengine tukireact, tuna react moja kwa moja. Hapana kwa watoto hao. Ata conclude. Anasema kama hivi mimi sio muuni. Napambana na kukataa. Hii mic mbona inacheza cheza sana? Brother. Akiona amepambana sana alafu ameshindwa, anasema to hell. Wacha nifanye. Acha nifanye ili mradi tu baba akinihukumu anihukumu katika hali yake. Usihukumu. Epuka kukosoa sana. Napenda sana principle ya Yesu. Hivi mmewahi kuona fungu lolote lililokuwa Yesu alivyofika akamwambia Petro, Petro, wewe Petro, hata nilipokuwa mbinguni nilikuona msumbufu sana wewe. Na kujua ulivyo msumbufu. Umeliona fungu lolote linaongelea? Alitumia muda mrefu kufundisha kuliko kukosoa. Angalia, ngoja niwaambie, kafanyeni tafiti hata kesho. Angalia waliokuja asubuhi na angalia wanaorudi mchana. Na wala hakuna mtu anayeuliza ili kundi limeenda wapi, linafanya nini na liko wapi ili kundi. Kama tunahitaji kuwa na vijana wazuri, tulitunze hili kundi. Tuache kubagua, epuka kulinganisha. Wewe mbona huna akili? Angalia mdogo wako. Hawa watu wako kwenye fezi mbili tofauti, miaka 10 mpaka 12, wana afya, wana akili. Huyu anagombana na misukumo ya maisha, hawawezi kuwa sawa. Unapolinganisha unawakosea, si mnanielewa? Na wakati wote usipende unapotatua tatizo kulinganisha. Sovu tatizo la muhusika. Wewe ni mzinzi, tunashughulikia. Usisema mbona vijana wenzako wote sio wazinzi. Usilinganishe, shughulikia na tatizo la huyu. Jamani, mnanielewa? Lisiwe la kulinganisha. Epuka kuonyesha mapungufu ya Wazazi, kuna watu wengine vitabia vya baba yake copyright kabisa, copyright. Yaani hapa baba amejizaa na watakoma. Alafu wakati mwingine unasema mbele ya mtoto, na yumkini anamwamini baba yake kuliko watu wengine, unaanza kuwafifisha imani ya baba yake au ya mama yake. Haipaswi. Epuka kuwaachia kazi, fanya nao. Kuna watu wanasema mtafyeka kuanzia hapa na wewe mtarudi baada ya dakika 10. Hawafanyi. Hawa ni kufanya nao kazi. Kaa nao ufanye nao kazi. Eti bandika hiyo nani maharage, weka, fanya hivi, utakuta wameungua. Yuko chumbani anaishia kusema tu mama, I'm sorry. Hawa sio wale watu wazima ambao nyama ya kuku, umewahi kusikia nyama ya kuku inaungua? No. Zinazoungua ni maharage. Umewahi kusikia nyama ya kuku imeungulia? Lakini hao wanaunguza. Mimi sijawahi kusikia nyama ya kuku iliyoungulia. Tunasikia tu harufu ya maharage yameungulia. Yanadharaulika sana. I say wakitambua unawapenda. Yaani sijui utaishije. Yaani ukisema nataka niongee nao, ukitoka hapo nje wanakuambia kila kitu. Sikiliza sasa. Kwa mfano mimi nikiamua kukaa nao wa Kibada, utasikia sikiliza sasa. Kanisa hili tunalijua lilivyo. Njoo tukwambie. Watawa na wanafahamu taarifa nyingi za kanisa kuliko mnavyofikiria. Halo. Hili ni kundi nilisema niliongelee vizuri sana. Sasa tuingie kwenye njozi. Habari za asubuhi. Watoto wetu wanaweza kukalkulate hivi. Watoto wangapi wanaopenda hesabu? Saidie. Mungu asaidie. Wanaopenda hesabu. Yaani siku zinavyokwenda achukiwi tu mwalimu wa hisabati, ni mpaka na hesabu zenyewe. Ila nilikuja kugundua baadaye walimu wa hisabati ni wakali. Hebu mkumbuke mwalimu wako wa hisabati. Kaa tu dakika moja uwe unafanya kumbukumbu ya mwalimu wa hisabati. Umemkumbuka? Hata mimi mwenyewe kwa kweli, watoto waliopita mama mchungaji anacheka. Wale wanajua wana kitu kinachoitwa under 40. Ukikisikia under 40, hata lakini hata wewe hivi watu wasipokupenda utawapenda? Watu hawakupendi wewe utawapenda? Ndivyo ilivyo hesabu. Yaani hesabu zinachukiwa. Wewe unadhania ukizichukia zitakupenda? Hazikupendi na zenyewe. Mawili yafundishwe na sio mawili, matatu. Somo la kwanza ni Kiingereza. Somo la pili hisabati. Somo la tatu science. Masomo matatu yafundishwe. Kasisitiza sana. Na language kasisitiza mno. Ndio maana hata kwenye VBS hayo masomo matatu lazima yafundishwe. Mama vipi? Unataka tuingize na la historia? Mama Buni, unataka tuingize na la historia? Tulipigwa kwenye historia. Historia tangia wameanza kusema tulitoka kwenye nyani. Najua hapo tulipigwa wapi. Wenzangu mliokuwa watu wazima, mmewahi kukuta linyani lolote ambalo limeundergo all stages linatokea hapa barabarani? Hivi maono hawezi akawa na dream. What is your ambition? Ambition ni kitu ambacho una anticipate, ambacho utakwenda unategemea matarajio yako uwe daktari. Ili ufikie kuwa daktari ni lazima uwe na mikakati. Si mnanielewa? Nani anaweka njozi? Nani anaweka njozi? Hapo ndio tuelewane sasa. Nani anaweka njozi? Maono yote Njozi zote Mungu yupo ndani yake. Yaani naomba tukubaliane, unapokuwa na njozi kijana, unapokuwa na vision, Mungu yupo ndani ya hiyo njozi. Halo? Halo? Njozi iko kwa ndani, Mungu yuko ndani ya hiyo. Kwa hiyo unapoomba, naomba niwaambie kitu kimoja. Nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu, yaani unamkuta mtu umekaa kwenye panel ya interview, jinsi anavyoingia, yaani anahisi kana kwamba hiyo ni kazi yako. No, fanya wajibu wako, usiogope. Mwisho unatamani kuambia mwenyekiti, ninakuomba, yani lolote utakalonipatia ili mradi hii kazi niipate. Wewe kwa nini unafia kazi? Kwa sababu Mungu akipenda uweko ndani ya hiyo kazi. Mi bahati mbaya mpaka kazi hii niliyokuwa nayo niliyofikia, sijawahi kuingia kwenye interview. Na wengi sana hapa naona wazee wengi hawajawahi kufanyisha interview. Interview zimeanza hivi karibuni. Mungu akitaka uwe sehemu fulani utakuwa. Ukiwa na vision, weka vision yako kwamba nahitaji kuwa daktari. If you have uniqueness, yani kila mtu atakuita. Lakini pia njozi ina changamoto. Usiogope kuingia kwenye changamoto, ndizo zinazokushape. Lakini njozi ina maandalizi, haianzi tu ili mradi tu unasema nataka, natamani. Wengi tuna matamanio kuliko hitaji. Hata hamnielewi. Ukikutana na Samia saizi akasema taka utakacho, utataka nini? Halo? Yaani umekutana pap na Samia. Anasema sasa blaza, sema lolote nitakupa. Na iko kwenye kapasiti yake ya kukupa. Utataka nini? Huna njozi. Unaweza ukaishia kusema naomba tu chips mayai. Ina mikakati, ina vipingamizi. Unaweza ukasumbuliwa. Vipingamizi ni sehemu ya maisha. Oh, mnanielewa lakini? Pungeni mkono kama mnanielewa. Huyu mtoto amesema anahitaji, unasema unahitaji kuwa nani? Pilot. Huyu mtoto amesema anataka kuwa pilot. How? Kwa nini mtoto amekuwa na hii? Ni njozi yake. Haya, anatokea baba sasa, pilot. Na hivi vizero zero vyako hivi. Acha ujinga. Wewe mjinga sana wewe. Pilot utaweza. Sasa mtoto anakwambia natamani kuwa hivi. Sasa wewe utakuwa msukuma mikokoteni tu au mpiga debe? Mwisho wa siku katoto kanakuwa msukuma mikokoteni au kadebe. Unaanza yani Mungu ameniumbia kuwa. Wewe mwenyewe ndio uliiweka hiyo roho. Kuna baba mmoja alimwambia mtoto wake, amefurahi mtoto anamwambia, baba nimekuwa wa kwanza. Baba yake akasema, leo umeongoza wajinga wenzio. Kuna wakina baba wa zamani sijui walikuwaje. Unataka kuwa daktari, hebu twende. Sio anataka kuwa daktari, akipita nesi, njoo mchome sindano. Sasa unamtishia mtoto udaktari, hapo hapo unataka awe nani? Mtoto mmoja alimwambia babake, akachukua vyeti, akasema, baba, ile kozi uliyokuwa unahitaji nimemaliza kuisoma, vyeti vyako hivi, sasa niache nikasome hapo hapo. Kuna watoto wanasema ukoo mzima hauna mwanasheria, utasoma. Kwa hiyo kuna vitoto vinasoma kozi za baba yao, hapo akimaliza anampelekea baba, vyeti vyako hivi. Je, nurturing ni nini? Lakini kwenye kozi ukiweka njozi, ukikubaliana na Mungu tayari inakujitoa, inawajibika. Mtoto anapokuwa na njozi, una uwezo wa kusema no, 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 no. Kuna mama mmoja alimwandaa mtoto mpaka alikuja kuwa president wa Ufaransa. Mtoto alikuwa anamwambia you are president. Akiongea anasema no, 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 president.
Haongei, please. Akivaa vibaya anasema president. Haongei. Alienda kuchukua mikanda ya mapresident akamwekea. Unaona mapresident wanavyoongea. Mtoto akaanza kujishape kuwa kama president na hatimaye aliongoza taifa la France. Mtoto unataka kuwa daktari, kichwa kama boga la sijui, kichwa sijui nani, muangalie mjinga kama baba yako, sijui na nini na nini, ndio baba yako huyo, sijui ona fisi wewe, sijui nani. Kwa hiyo mtoto akirudi jioni anaanza kulia kifisifisi. Mwa. Sasa unalia nini? Ah, baba ulisahau mimi ni fisi. Hello. Inawekwa na nani? Hakuna mtu aliyekuja kwa bahati mbaya, na kuna watu wengine wamekuja hapa hawajui hata njozi zao, na njozi zao zimekuwa polluted. Unamkuta mtoto alipokuwa art, amemaliza form 4 akiwa art, pure art, amefika chuoni kasomea account certificate, anakuja diploma anasomea ICT, anakuja degree anasomea MSD, masters anachukua law. Yaani ukianza kumwangalia safari yake, vyeti hata haviendani. Yaani wewe ulisomaje? Si mnanielewa? Huku ulisoma account, mara umekuja umesoma ICT, mara umetokeza umesoma hivi. Ndivyo watu tulivyo, vyeti vya kuungaunga, mwisho unamkuta ameenda anasomea Montessori, anasomea ualimu. Sasa unaanza kusema account, ICT na Montessori wapi? Si mnanielewa vizuri? Hana backup ya mzazi. Tekeleza kabla hujafa. Kusudi la Mungu lililokuleta duniani utalifanya tu. Jamani, mmenielewa vizuri? Na hiyo njozi inatekelezwa na mama. Mama mtoto akiwa tumboni, mwambie njozi yako. Usitamke njozi ya mtoto kabla hujamshirikisha Mungu. Mwambie Mungu, ninahitaji mtoto wangu awe lawyer, awe lawyer, mtoto wangu awe doctor. Then you talk na mtoto wako, anakuja sema doctor, doctor. Kuna mtoto mmoja aliitwa tangia mdogo, nimeshangaa juzi eti nako kanachukua uprofesa, ila nyumbani kwao wote wanamuita profesa tangia kakiwa kadogo, profesa. Yaani kale katoto kwa nini walikaita profesa? Yaani kakilia kanahitaji, kakilia tu unasikia ni njaa, ni wakati wa kula, wanampelekea chakula. Akiisha peleka chakula, hali amenyamaza, anaendelea na michezo yake mpaka tangia kakiwa kadogo, hakasumbui. Wakasema huyu profesa, profesa, profesa. Juzi kanachukua, kamemaliza udaktari wake China, sasa hizi kako kanachukua uprofesa, kanafanya paper, kanamaliza, kalikuwa associate professor, sasa kanaendelea kufikia ile full professor. Mtoto wako unamhitaji awe nani? Lakini inawezeshwa na baba. Mama anatekeleza, baba anawezesha, lakini pia inachongwa na jamii, na ikimaliza kuchongwa na jamii inafurahisha jamii, lakini ikimaliza kufurahisha jamii, njozi yoyote inakuwa ndani na matumaini. Haiangalii mshahara njozi, inaangalia passion ya kazi. Si mnanielewa? Yaani kuna mtu anaweza akakaa chini anafanya kazi with low salary, lakini kwa sababu anaipenda anakuwa very comfortable. Uchungu ni sehemu ya matokeo ya kumpata mtoto. Kwa hiyo njozi, wakina mama wote wana uchungu wanapozaa, lakini uchungu ule unakuwa neutralized kwa kumweka mtoto mikononi. Yaani hata uchungu haukumbuki tena. Ndivyo ilivyo njozi. Njozi ya mtu ni kufanya hivi. Na mama unatakiwa kuiweka njozi tangia akiwa mdogo. Na napenda kulifundisha hili somo kwa sababu tunagombana na watu wengi ndani ya kanisani. Sio njozi yake, ana stress. Na moja ya stress ni kupishana na njozi yako.
Ana njozi na makusudi ya mtoto. Ni pale tu mama na baba wanapoungana na Mungu ndio njozi ya mtoto inatokea. Pale tu mtoto njozi yake inatokea. Tumeharibu njozi za watoto wangapi? Wewe unataka kuwa nani? Daktari. Baba anajua? Mama anajua? Hawajui. Uliambiwa na nani daktari ni mzuri? Na daktari yupi? Unataka kuwa nani? Unaweka njozi kwa mtoto. Kuna sehemu nyingine unadhania ni magic. Sio uchawi. Kwa sababu unaweka njozi ya mtoto lakini unakuwa flexible na kile Mungu atakachoruhusu. Sio, mnanielewa? Yaani unakuwa flexible kwamba Mungu akiruhusu, okay. Kuwa na njozi, umepewa mic. Unahitaji kuwa baba anajua unataka kuwa headmistress. Ajui. Kwa nini unapenda headmistress? Kwa sababu ongeza sauti.
Sababu ni passion yangu.
Unajua mnamtisha mtoto mnapokaa mmetulia namna hiyo. Si muendelee kuongea, mimi naongea naye. Kwa sababu utulivu ukiwa mkali, mtoto anasema wananisikia wote. Kwa sababu ni passion yako. Okay. Umewahi kuwaona ma headmistress? Wanakuvutia. Nini wanachokuvutia?
Kwa sababu wanakuwa na msimamo, headmistress anakuwa na own shule, anakuwa anahakikisha watoto wanakuwa na education nzuri.
Inatosha. Mtoto wa nani? Wewe yuko? Yuko wapi? Mama yuko? Yuko? Mama yuko? Mama huyu mtoto yuko? Mama huyu mtoto yuko? Stella yuko? Simama. Njoo mama, njoo. Njoo. Nitakuwa nimekutesa sana, maana nako huku mbele sio kuzuri. Sogea tu mama. Ubarikiwe mama. Mmemsikia hata mtoto anavyojieleza? Kaa tu hapo. Hongera, una mama mzuri. Anakusapoti. Kesho unikumbushe, nitakukutanisha na headmistress wako. Wewe pilot. Baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Kaondoka. Mama yupo. Kesho utanikumbusha wakiwepo. Utanikumbusha. Jumapili kama lini tupange twende wote uwanja wa ndege. Umewahi kwenda uwanja wa ndege? Yeah, okay. Utaenda. Leo ndio practical hii. Mama Gunini, umeona anavyokwenda? Yaani watoto wewe nani? Nani? Wakwako bado? Passion. Umesikia mtoto? Na wewe kwa nini umeamua kuwa dokta? Narudi kwako. Wewe ulisema utakuwa nani? Mwalimu. Nitakuja kwako. Utakutana na mimi. Wewe wapo wengi wa kukutana nao hapa. Mama, baba, wote wako. Baba yuko wapi? Yuko. Baba yuko. Alikuwa amekaa pale ametoroka. Baba anaitwa nani? Mzee? Mzee Elias yuko wapi? Ametoka nje, atarudi. Akirudi, fundi mitambo una mpango ukikaa hapo tu inaanza kusumbua. Mpe mic na huyu. Mama anakuja kwako. Huwezi ukapata watoto ambao wako very unique kama hawa ukajihaidi mama, watakuchukua, watakupeleka juu. Kesho Huyu mtoto anaweza kukutanisha na Samia. Na kesho kesho kutwa utapewa mic. Tena sio hapa kwenye huu mic. Utaibidi uongee Tanzania nzima inakufanya nini? Ehe, kwa nini?
Napenda kuwa daktari kwa sababu naona namna ambavyo madaktari wanapokuwa na ujuzi, jinsi wanakuwa wakisaidia watu katika shida.
Okay. Wana ujuzi mzuri wanasaidia. Unawafahamu madaktari walioko hapa kanisani? Unawafahamu? Nani? Dr. Ni nani kwenu? Ni mzee wa kanisa au ni baba? Wazazi wako wote wako
Hapana,
uko peke yako?
ipo bibi.
Bibi yuko wapi? Bibi. Mwambie nyosha mkono. Ehe, asante. Umemwona daktari mwingine yule pale. Kesho ni siku ya kukutanisha maexpert na watoto. Jiandaeni kesho. Businessman yuko wapi? Twende na huyu. Mpe maiki. Mpe maiki nani? Lakini kuna kosa ambalo wazazi mnatakiwa kuona. Mama, umenielewa? Hawa watoto wana nini? Njozi zao, lakini wazazi, wakati wazazi ni watekelezaji, unapomwombea mtoto wako lazima umuombee mtoto wako kufikia ndoto zake. How are you business woman? Kwa nini unapenda kuwa business woman? Unapenda biashara? Okay. Kwani biashara inaleta nini? Biashara ni nini? Mimi naona kama umevaa sport sport. Umetoka kwenye mazoezi. Wewe umemwona nani ni business woman hapa kanisani? Yuko huyu ni nani? Mama ni business kweli? Umemuinfluence kweli? Au ni watoto? Hao si watoto wako? Hivi kweli hamtaki uchungaji? Wazazi nawaita tena, naitisha wito kwa wazazi. Tafadhali jioni ya leo unapomwambia mtoto wako awe kitu fulani, na mnapokaa kuna mambo matatu. La kwanza, unamfanya awe committed, lakini la pili, unamfanya mtoto awe flexible. Sio, mnanielewa? Mfanye kuwa flexible, anaweza akafikia, kuna plus or minus, mwache aflex. Lakini la tatu, kuna utume. Jamani, makusudi ya Mungu kutuweka duniani ni matatu tu. La kwanza, kumtukuza Mungu. La pili, kuhudumia wengine. La tatu, kufanya nini? Kuwajibika. Kwa Kiingereza wanaita fulfill full potential. Yaani kiumbe chochote kina pray, fulfill full potential and save others. Hakuna karia yoyote ambayo inamsababisha mtu asihudumie wengine. Kwa nini hatutaki kuweka njozi ya uaskari kwa watoto wetu? Vita yetu tena sio kati ya mwili na damu. Kwa hiyo lazima umwambie mtoto ajue kabisa kazi au njozi anayohitaji itamsaidia kumwabudu Mungu vizuri. Nani anayefahamu hii? Ni baba. Nani anayefahamu hii? Ni mama, kwamba hii kazi itakuletea shida, hautaweza kuabudu vizuri. Mtaala wa guide. Mwambie mtoto wako hii kazi itakufanya ushindwe kwenda kanisani vizuri. Lakini pia kuwa na kiini. Kwa nini unataka hiyo njozi? Na ndio maana nimemweka, nampenda sana Bartimayo wa Timayo. Alipokutana na Yesu, pap, unataka nini? Bartimayo hakumuomba chakula. Bartimayo hakumuomba kufanya nini? Mavazi. Aliomba kuona, maana alijua akiona kila kitu atapata. Baada ya kusema kwenye swali, kwenye masuala ya njozi, inawekwa tangia kutungwa mimba. Njozi inawekwa tangia unapoingia kwenye kutunga mimba. Na watu wengine tumeisha haribu njozi za watu.
Walisema ni Nikaenda kufundisha kabla sijasomea hata diploma yenyewe ya ualimu. Nikasema najishikiza tu kwa muda hapo nikasome vitu vingine, lakini sasa masomo yakaja kuletwa ya ualimu wenyewe, na nikatafutwa kule nilipokuwa, nikasoma kweli, nikawa mwalimu hadi leo. Kwa hiyo hawa watoto wetu vingine wanaiga kwetu, lakini mwalimu utanisaidia pale ambapo labda mtoto anaiga kwako jambo. Pale umesema baba anafanyaje?
Anawezesha.
Anawezesha. Sasa mtoto ameiga labda kwa mama, kama ambavyo tumeona hapo kwamba mama ni mfanyabiashara na mtoto anasema anataka kuwa business woman. Alafu baba anasema hiyo sitaki, hiyo sitaki ya business woman. Mtoto huyo anaweza kufanyaje? Alafu na mama yule anaweza kujisikiaje ikiwa Pastor Singo atasema hivyo?
Okay.
Unaweza kulifanyaje?
Okay.
Hilo ni swali nimeacha
Yeah. Hamna makosa kwenye sentensi. Ningesema niko kwenye kaa na familia, ningeliamua kulidadavua. Mama hiyo akiwa kabla ya mimba na baada na wakati wa utungwaji, baba na mama wana option. Lakini baada ya kutoka, mtoto ametoka, baba hakuweka njozi, mama hakuweka njozi, ameisha toka mtoto, yeye mtoto ndio amechagua. Msikilize mtoto. Mwanangu mmoja alienda tangia yeye akiwa mdogo ameopti kuwa kwenye masomo ya account. Amefika shuleni wakasema hapana, uwezo unao mkubwa, nenda wapi? Science. Akaniambia, baba, wamenilazimisha kwenda science and you know me very well. Wamenikata. Nikaongea na walimu nikashindwa. Mimi nilishindwa. Mtoto alichokiamua, alifanya masomo yote ya account. Kila mtihani wa account aliingia akaufanya. Akafanya na mtihani wote ya science. Yote akafaulu, akasema mimi natamani niende hapa.
vyote vya juma hili. Asante kwa ajili ya masomo ambayo tumejifunza leo, ambayo tumekuwa tukitazama juu ya njozi za watoto wetu. Tumeona ziko njozi mbalimbali. Tumeona kuna madaktari, kuna manesi, kuna maheadmistress, tumeona hata kuna pilot, daktari hawa. Mungu wa mbinguni, watoto hawa wanavyo vile ambavyo wanaviona kuvifanya katika maisha yao baadaye. Nasi kama wazazi jioni ya leo, Mungu tunakuita ili kuwawezesha watoto hawa wakazifikia njozi zao. Tusaidie sisi wazazi ambao tumekuwa wakati fulani hatutekelezi wajibu wetu kutekeleza njozi za watoto wetu, na wakati fulani kutofuatilia kuzijua njozi zenyewe ni zipi. Kwa masomo haya ambayo tumejifunza jioni ya leo, tusaidie wazazi wote tulioko jioni ya leo tukatambue hata kutafuta watoto wetu wamekuwa na njozi gani katika mioyo yao, alafu utusaidie kuwaombea, kuwasaidia kwa kile tutakachoweza kuwafanya wazifikie njozi zao. Kama wazazi tunaona ambavyo umetenda kwetu tulipokuwa na njozi fulani tukiwa watoto, na ukazitekeleza tulipokuwa wakubwa. Fanya hivyo kwa watoto hawa na kuzidi tunapoomba kwa ajili yao jioni ya leo. Mungu wa mbinguni, vipaji hivi vikazidi, ukavizidishe kwa kila mtoto atakavyokuwa na waza kufanya, ili Bwana pamoja na njozi hizi ambazo wanaziona zikapatikane njozi zingine kwa ajili ya kazi yako, wengine wakawe wachungaji, wengine.
Wengine wakawe wazee wa makanisa, wengine wakawe wa kazi mbalimbali ambao Bwana wakishirikiana kazi za kanisa lako linasonga mbele. Tunaamini wewe Bwana ujuaye kusoma mioyo ya wanadamu, utamwangalia kila mzazi ambaye
Wa kusikia na kujifunza na kupata ufahamu zaidi kuhusiana na njozi za watoto wetu. Tunasema asante Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Mwalimu Elia ambaye anatufundisha vyema. Baba, tunakuomba sisi kama wazazi, tunakuomba utusaidie. Hatuwezi peke yetu, ila ukiwepo ndani yetu Baba Mungu wa mbinguni utatusaidia katika kutekeleza njozi za watoto wetu, katika kupata ufahamu wa njozi za watoto wetu. Na wakati mwingine tumekuwa tukiziona tunachukulia tu juu juu. Baba Mungu wa mbinguni, tunaomba ukafungue ufahamu wetu na kuelewa kile ambacho umekiweka kwa watoto wetu. Tunasema asante Baba kwa sababu Robin ameleta maombi, lakini pia anaendelea kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Mungu wa mbinguni, wasaidie, wanahitaji sana msaada wako ili kuweza kufikia njozi hizo. Ni wewe ambaye unaweza kuwasaidia, lakini pia sisi wazazi, jamii inayozunguka, Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru Baba wa mbinguni. Watoto wa kanisa hili wote tunaweka katika mikono yako. Wana njozi tofauti tofauti, tumesikia baadhi, lakini wote katika kanisa hili tunawaweka katika mikono yako, tukiomba kwa ajili ya njozi zao. Mungu wa mbinguni, tunakuomba ukapate kuzifanikisha Mungu wa mbinguni. Na wale ambao tayari wameshakuwa wakubwa, ambao wanafikiri kwamba wamechelewa sana katika kufanikisha njozi zao, Mungu Baba wa mbinguni ukawasaidie kwa namna moja au nyingine, kama wataweza kufanikisha njozi zao wakapate kuzifanikisha. Lakini pia kama utawapatia njozi nyingine, Baba, tunakuomba ukapate kuwasaidia hizo ambazo utawapatia zikapate kutimia, Mungu Baba wa mbinguni, na wakafurahie kile ambacho watakuwa wakikiishi. Tunasema asante Mungu wa mbinguni, kwa sababu tunaamini wewe ni mwema sana kwetu. Ndivyo tunavyoomba jioni hii, tukiomba kupitia katika jina lako la mwanao Yesu Kristo, amina.
Tusali sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina